Today Harmonize ametuonyesha kwamba Sunday is for family, Sunday is for shopping. E bana, Sunday ni kwa ajili ya kuride Audi ya bidada Sara. Mi nimezungumza hivyo kwa mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Harmonize ameweza kutupostia picha akiwa ametoka shopping. Yuko na familia yake. Familia kama tunavyofahamu ni Kajala pamoja na Paula mtoto wa P-Funk Majani, mtoto wa mwanaume mwenzake na Harmonize. Ni hatari. Sasa si tumeona kuna picha zinatembea kwenye mitandao ya kijamii tukiona jinsi gani ambavyo leo alikuwa anakula bata na familia. Kuna ile clip ya video akiwa ametoka kumfanyia Paula shopping. E bana, watu wanauliza vipi Konde Boy ndo kajitoa hivyo 100%, lakini acha tu afanye, kwani nahisi ana mtoto wa kike anayezuleka, anaweza kaja kulipiwa mahali tu hatujajua ni wapi, lakini ndio hivyo. Sasa Harmonize ana wiki 2 kwenye mahusiano pamoja na Kajala, almost hajamaliza mwezi bwana ya mahusiano. Maana ilianzaanza kiki akawa na express feelings nini, wakaenda mpaka hapa mpaka wamefikia sasa. Ili penzi hili liko on fire jamani, ili penzi liko moto. Sasa Harmonize ametuonyesha kwamba by the way, ukishapenda boga unapenda na ua na kila kitu, mpaka na mizizi na sehemu ambayo umekuta boga lazima upapende tu, ilo shamba utalipalilia, utafanyije, utalimwagilia. Ndio habari ya mjini, ndicho kitu ambacho anakifanya kwa Paula pamoja na Kajala. Yani ameshindwa tu kufanya kwa baba mzazi kwa sababu ndio hivyo tena, lakini tayari imeonekana kwamba amempeleka mtoto shopping, ameanza kazi yake, ameanza kumwonyesha Kajala Frida kwamba sio kwamba anampenda tu yeye Kajala, lakini pia anampenda na Paula. Ikija kwenye masuala ya kumpenda Paula, mbona mshikaji anafanya tu, alafu anajua kutunza, anazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo yeye ni baba bora, hata kama Mama Zuleka anabania kueleza, lakini yeye amefunguka na ameonyesha kwa matendo, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ule upendo wa kweli basi unaonekana kwa matendo, sio kwa maneno sana, alafu unashindwa kutimiza yale mengi ambayo ulikuwa umeyazungumza before, kitu ambacho kimemmaliza Harmonize na akaweza kuandika katika Insta story yake, ukiachilia mbali kumfanyia shopping Paula, kumpeleka out yeye na mama yake, alafu akaamua kuenjoy nao huku wanaendesha Audi ya bidada Sara. Ameandika pia katika akaunti yake ya IG kwenye Insta story akaonyesha kwamba anaenjoy pale ambapo wanaenda mahali kufanya kitu chochote kile ambacho basi wanaweza wakaona chochote kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Zuleka, alafu Kajala anakichukua na anatamani Zuleka apelekewe, hii ikiwemo sambamba na vitu vya kitoto, vinguo vya kitoto. Sasa akaweza kutupostia picha Kajala kashikilia kama kisketi fulani hivi cha kitoto, alafu akaandika maneno haya hapa, mimi nakunukulia, "She got something for Zuleka," afu akaweka kimoji cha kulia akaandika ndo ananimalizaga hapo tu. Ndo hivyo ambavyo ameexpress Harmonize kwamba anapenda sana pale ambapo Kajala pia anamkumbuka mtoto wa Harmonize anapenda. By the way, kwani Kajala si ni mama ise, amelea ana Paula, anajua uchungu wa mwana, kwa hiyo anaelewa kabisa kwamba hichi kitu kitamfiti yule mtoto. Lakini pia Harmonize naye akaona kwamba sio kesi, kwa nini naye asimfanyie shopping Paula mara moja moja? Tunajua Paula anakaribia kwenda 5 eh? Sasa hatujajua kamfanyia shopping ya nguo za nyumbani tu ama pia na za shule, lakini si tuliona Paula akiwa anachagua chagua vigauni gauni nini, alafu Harmonize akawa anazungumza kwa namrekodi akasema pele limemkuta mkunaji jamani, maana inaonekana kwamba Paula anapenda sana kuvaa, ndio maana akampeleka shopping kwenda kununua virabaraba. Sisi tumeona akichagua pale, lakini pia tumeona akichagua vinguo vya kidadadada nini, kwa hiyo ameenjoy by the way. Hata katika picha ambazo ameposti Harmonize utaona Paula amekuwa akicheka sana karibia kila posti ambayo amepostiwa alikuwa anatabasamu, anatoa meno yote mpaka watu wanasema ni hatari. Baba mkwe akampeleka mwanawe Paula kufanya shopping kidogo. Jamani, huu mwaka huu ni wa kwetu. Sasa Harmonize ameamua, ameanza na Paula, ameanza kumuonyesha kwamba anampenda mama yake pamoja na yeye na kila kitu kwao, wanawapenda, wamevinjari, wametembelea Audi ya Sara. Sisi hatuna kesi.
Ila tunasubiri tu hiyo press, mambo yaanikwe hadharani. Hatujasahau sisi bado tuko na catch up na Sara, alafu tutajua what is happening, ni kitu gani ambacho Sara atakizungumza, kitu ambacho kitaleta mabadiliko, na ni kitu gani ambacho atakiweka wazi ambacho sisi kitatufanya tujue ule ukweli ambao Harmonize labda yeye amekataa ku reveal the truth, lakini bidada Sara basi ataamua kuzungumza ukweli, naye atatuambia jamani, Harmonize bwana alifanya 1 2 3 na 4 na 5 na 6, lakini cha muhimu ni kwamba sisi tumeona kwamba leo amefanya shopping, kamtoa out Paula pamoja na mama yake, na yeye mwenyewe akasema Sunday is for family. Yani nyie kama Jumapili basi mnaenda kuruka bata huko wenyewe na wapenzi wenu, lakini yeye ameamua basi iwe yeye mpenzi wake pamoja na mtoto wa mpenzi wake. Tunamzungumzia Paula, na watu wakawa wanazungumza sana, anasema Harmonize vipi, mbona kama unaingilia majukumu ya majani? Lakini fresh tu watu wakasema hamna, acha tu afanye kwa sababu amependa boga, basi anapenda na ua na kila kitu na sehemu ambayo boga linapatikana. Kazi yake ni kunyeshelea tu na kutoa matunzo yote yanayohitajika kwenye hilo boga pamoja na ua na kila kitu. By the way, ndio hivyo ambavyo sisi tunasema penzi linazidi kutaradari, ndio hivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa hot, shopping kama zote hajabagua, ndiye kiki sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ukiingia amejaa Harmonize, utakutana na hiyo clip ya video ya Paula akiwa anafanya shopping, kafanyiwa shopping na Harmonize. Watu wanauliza vipi hivi Rayvany kweli yupo ama ndio amechila amenyamaza tu kwa sababu tayari alishawashiwa moto? Na watu pia wakawa wanazungumza zungumza, wakawa wanadiswa wanadai kwamba I say ili penzi hili la Harmonize na Kajala inabidi washtuke, alafu waache haya ambayo wanayafanya, kwa sababu likija kufa watu sijui sisi tutaishia wapi. Sisi tunasema tu Sunday is for family. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize akiweka kimoji cha familia, yani baba mama alafu na katoto. Sasa sijui amemweka wapi Zuleka, lakini tunajua hata Zuleka pia huwa ana spend time sana na baba yake, lakini this time is for Paula, alafu itakuja time for Zuleka. Mimi nimeamua nikusogezee hiyo story, wewe mwenyewe unaweza tu kadondoka na comment yako ukazungumza, je, ni sahihi kama wananzengo wanavyodai kwamba Harmonize kama anakosea fulani hivi kwa sababu Paula anaye baba yake? Jamani, baba yake ambaye anaweza akamfanyia shopping, baba yake ambaye anaweza akamfanyia kila kitu. Yeye angeendelea kustiki tu na Kajala ambaye ndiye mpenzi wake, lakini achane na hayo masuala mengine ya Paula. Kwani wananzengo wanaumia wapi mshikaji wangu? Kwa sababu tumeona jinsi ambavyo wao wanazungumza, wanaendelea kutia tu maneno kwenye hiki ambacho anakifanya Harmonize, na kati anafanya tu for love, alafu akishapenda boga, kwani si nimesema jamani, lazima tu apende na hilo ua, kwa sababu tayari yote yanapatikana sehemu moja, hamna haja ya kutenga tenga. Mimi ndo nimekupa habari hiyo hapo. Cha muhimu hapo unataka kufanya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.